Tunamfuata kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini anatii namna Mwenyezi Mungu anavyomwamrisha. Yeye hana mamlaka yake ya kufanya anavyotaka. Mpe microphone.
Anayo.
Ndio hiyo, ndio sababu tunamfuata. Ni nabii, yeye hana mamlaka ya kujitolea anachotaka.
Okay, sasa kama mnamfuata, swali langu ni hili ama swali kuu iko katika 74:20 teremka mpaka 25.
Naam. Naam. Asante sana. Sura Jin bana baba 72.
Oh, kiroja imepotea sasa ni jini.
Sio na wasiwasi, swali ya pili hiyo sasa.
74 ngapi ngapi?
Oh, ni 74.
Mudathir.
Oh. Ehe.
74 ngapi? Oh, 74 20 mpaka 24.
Naam baba.
Asante sana. Inasema tena ameangamia, tena ameangamia namna gani alivyokadiri katika kutukanana kwake.
Ehe.
Hiyo aya imekuhepa, tafuta ndugu yangu, ama ndio hii.
Acha nisome hapa 74 anzia 20 tuteremke mpaka 24.
Ngapi ngapi? Ehe. Naam baba. Aenda mpaka 25 ukitaka. Ehe.
Inasema tena ameangamia namna gani alivyo kadiri katika kutukana kwake, kisha akatazama, kisha akakunja kipaji chake na kuifinya uso, na kisha akaipiga mgongo haki, na akatakabari na akasema, hayakuwa haya uliokuja na Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa na wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Eh.
Sasa swali yangu ni hili, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kuipa maneno ambayo Mwenyezi Mtume Muhammad alikuwa anayanena hayakuwa ya haki, mbona muweze kuyafuata?
Naam. Inaonekana shule ndio tatizo. Mpe hapa, mpe huyo, rudia hiyo haya. Hiyo hiyo.
Huyu hajasoma,
Huyo hatahitaji aya nyingine. Hawa wanaomsingizia mtume ndio wanasema mtume haya anayozungumza ni uchawi aliyojifundisha kwa wachawi wakubwa.
hawa ni wengine.
Namna Nabii Musa alipoambiwa na Firauni akamwambia, wewe Nabii Musa ni mchawi uliojifunza kwa hao wachawi ndio umewashinda. Haya ni maneno yananukuliwa na Mwenyezi Mungu yaliyozungumzwa na makafiri wa zama zile, sio mtume. Subhanallah. Leo ukienda kusomea watu hivyo waambie ni mtume, si watu watashangaa sana. Wallahi ndio dawa inahitajika sana, kwa sababu kama kuna watu sampuli hii katika ardhi watawakosesha watu sana kuelewa ukweli. Rudia hiyo haya, usiende haya ingine. Huyu hata hakuna haja ya kumfundisha haya ingine, hiyo hiyo haya rudia.
Ningeanzia na 17 baba.
Anza 17 aelewe Qur'an namna mtiririko wake ulivyo.
10 Inasema,
Alhamdulillah kwa kuwa Muislamu. Sikiza habari.
wapi hakika yeye alikuwa anazipinga aya, basi nitamtesa kwa mateso makuu.
Hao ni watu ambao wanapinga aya za Mwenyezi Mungu. Mungu anawaahidi atawatesa. Malizia baba.
Hakika yeye
Yeye alifikiria
alifikiri na akipima la kusema
na alikuwa anampima mtume na kusema maneno yalikuwa yanasemwa na makafiri wa Kiarabu akimwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia baba.
kuitukana Qur'ani,
Tena walikuwa wanaitukana Qur'ani, ndio wamenukuliwa hawa waliokuwa wanaitukana Qur'ani ambao ni makafiri. Basi kaka, vipi nyinyi mnasoma Qur'ani upside down? Safiri baba wewe.
basi ameangamia namna gani
Basi ameangamia namna gani huyu aliyekuwa akiitukana Qur'ani kwa kusemaje? Malizia.
alivyokadiria katika kuitukana kwake Qur'ani.
Anaitukana Qur'ani akisema kwamba hii Qur'ani ni nini? Malizia.
Tena ameangamia
Tena ameangamia mara ya pili.
namna gani alivyokadiria katika kuitukana kwake. Kisha akatazama, kisha akakunja paji chake na akafinya uso,
Kisha akatazama, akafinya uso wake, kisha
akayapa mgongo haki,
akaipa mgongo haki ambayo ni hii Qur'ani ndio haki. Ameipa mgongo huyu. Ayasikiza habari zake, akawa na kiburi, akajivuna.
akatakabari, akajivuna
Huyu ni mtu ako na proud, ndio anasema hayo maneno. Anasema maneno gani?
na akasema,
Na akasema huyu mtu
Uchawi
Tena wanamwambia wewe Muhammad umekuja na uchawi, namna Nabii Musa alivyoambiwa. Hayo ni maneno yalikuwa yanaambiwa manabii. Hata Yesu aliambiwa wewe unafanya miujiza kwa uwezo wa Azazeli.
wa gazeli,
Azazeli alikuwa ni jini mkubwa. Yaani watu walikuwa wanatukana manabii. Malizia baba.
uchawi
Tena wanasema haya maneno ni uchawi.
ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Sikiza, wanamwambia Muhammad hujakuja na mambo mpya, wewe umekuja na uchawi ulionukuliwa zamani kwa wachawi wa zamani. Malizia.
Hayakuwa haya wanayoyasema
Hayakuwa hayo wanayoyasema,
ila ni kauli ya binadamu.
hiyo ni kauli ya binadamu. Hiyo kauli ndio imenukuliwa, walikuwa wakisema hayo ni kauli ya binadamu. Malizia.
Karibuni hivi nitamtia katika moto unaowaka kweli kweli.
Karibuni hivi hawa watatiwa katika moto unaowaka kweli kweli. Huyu swali yake anauliza ati haya maneno ni ya nani? Haya maneno ni ya watu wengine, kwa sababu maneno anayozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa utume na nani?
Mchungaji mloga.
Qur'ani 2:97.
Qur'ani 2:97.
Raha kuwa Muislamu.
Nenda Qur'ani basi. 2 97 inasema.
Suratu Bakara. Na mwenye anakupa swali, kakangu, mwenye anakupa swali angeuliza mwenyewe, ingekuwa ni aula zaidi kuliko akupe swali ulize ukauliza kimakosa. Sasa yeye mwenyewe angejitokeza,
Sasa anampatia aya na anahepa.
awe mchungaji awe semaji, yeye angejitokeza aulize mwenyewe one on one. Malizia baba.
Qur'ani 2:97 inasema, sema anayemfanyia ushindi Jibrili,
97. Sema anayemfanyia ushindi malaika Jibril.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kwa kuwa huyu Jibril sallallahu alaihi wasallam, yani Jibril ndiye anatumwa kwa mitume, ametumwa
asiwapelekee Mayahudi.
asiwapelekee Mayahudi.
Ni bure,
Ni bure huyu Jibril, ukimchukia ni bure, hana makosa malaika Jibril.
hana kosa Jibrili. Hakika yeye
Hakika yeye huyu Jibril kwa nani?
ameteremsha Qur'ani, ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu
Full stop. Yani Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tena yameteremshwa na malaika muisha sheria, malaika Jibril mwenyewe ndio amemletea kidume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya watu walipoona wakasema hapana, hii ni uchawi, wakasema hapana, wewe unafundishwa sijui na nani, lakini hayo yote ni kauli ya binadamu. Allah anasema atawatia katika moto wa Jahannam. Kuna swali ya tatu, mpe kidume mic.
Kuna ingine
Swali la mwisho iko katika 6:41, mchuzi wake, maelezo.
Naam, ubarikiwe. 6:41 mchuzi wake, maanake maelezo yake.
yani kachumbari
Safiri kama charani, alafu mpe atambaye vizuri, alafu tumfanyie postmortem kidogo, tumalizane na hiyo. Maanake swali yake nisaielewa kabla hajaiuliza, nisaielewa. 6:48, 41 baba.
6:41 mchuzi.
Ni mambo ya kuabudu makaburi. Hiyo nisaielewa kabla hajauliza.
Allahu akbar.
Safiri baba.
Na inasema haya yanayoonyesha kwamba kafiri wa zama hizo
Sikiza, haya yanaonyesha ya kwamba makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu, makaburi, majini.
wanaomba mzimu, makaburi, majini. Na inaendelea kusema na huwa kila ikishitadi balaa ndipo wanaposhitadi kuwaomba hao wakamwacha Mwenyezi Mungu.
Mpe mic. Asante, mpe kidume ajenge swali yake.
Swali langu ni hili, ile andiko iko sawa ama si sawa?
Hiyo ni maelezo, sio andiko.
Na hiyo maelezo iko sawa ama si sawa?
Na maelezo iko sawa 100%, imetafsiriwa na Abdalla Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa nchi ya Kenya. Yako sawa 100%.
Ni sawa, asante.
Naam. Haya, mpe huyo maiki. Maelezo ni sawa, muelewa. Ameuliza tu kama yako sawa na tumemweleza yako sawa, hakuwa na swali. Maelezo anasema makafiri wa zama ile walikuwa afadhali kuliko Waislamu wa zama hizi ambao wanaabudu makaburi, mizimu na nini. Muislamu ukiabudu mizimu afadhali kafiri kuliko wewe Muislamu, kwa sababu Muislamu wa kweli, Qur'ani inasemaje? Qur'ani 8:2.
8:2.
Ona kadhi wetu alieleza maneno ya kweli. Yaani Muislamu abudu kaburi afadhali hata shetani kuliko huyo Muislamu. Wewe unaabudu maiti, afadhali shetani kuliko Muislamu ataabudu kaburi.
Gandhi amesema ukweli, Abdalla Farsi amesema ukweli. Afadhali hata shetani, wacha kafiri, afadhali shetani kuliko mtu anaenda kuabudu kaburi.
Afadhali shetani
Yule aliyoko kaburini labda anapata
pengine anapata shida huko.
anapata mateso yake kwa sababu ya mambo aliyoyatekeleza huku duniani. Wewe leo unaenda kumuomba tu, wewe uko kaburini, nisaidie, nifanyie hivi. Wewe ukiwa Muislamu ufanye hivi, utachomwa kuliko hata shetani. Abdalla Farsi yako sawa. Muislamu hufai kwenda kuabudu makaburi. 8:2, Muislamu wa kweli sifa yake ni gani?
Wala sanamu
Wala sanamu. Muislamu ukiabudu sanamu utachomwa kuliko Ibilisi, kwa sababu unajua haki lakini unapindua. 8:2 Qur'an.
8:2 nasema hakika, sikiza vizuri eh?
Sikiza habari ya Muislamu sifa gani? Hakika.
Sikiza vizuri kijana, hakika
Najua leo hata sijatamba kwa Biblia kwa sababu maswali yote yamekuja kwa Qur'an. Alhamdulillah, tunaonyesha huko huko. 8:2 Qur'an.
Hakika wanaoamini kweli kweli
Hakika wanaoamini ukweli kweli, Waislamu ambao wanaoamini ukweli ukweli, ni wale ambao
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinajaa hofu,
nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake
na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu wanazidishiwa imani katika zile aya za Mwenyezi Mungu,
huwazidishie imani, na wanamtegemea Mola wao tu.
na wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, hawategemei makaburi wala shetani.
Basi
Basi hawa Muislamu kweli kweli hana kuamini mizimu.
hawana kuamini mzimu
Huwezi kumwona akienda kuabudu makaburini.
wala pango
Wala huwezi kuona Muislamu akiabudu mapango.
wala shetani
Wala shetani. Muislamu haabudu shetani. Hawa ndio Waislamu kweli kweli.
wala makaburi.
Wale